Yo guys, karibu sana tena tena na tena katika channel yetu hii pendwa kabisa Starbit Music. Ni channel ambayo inakupa vitu tofauti tofauti, vitu vya kuweza kujifunza. Kwa mfano, channel ambayo ukiingia unaweza ukaangalia jinsi ya ku create beats na jinsi ya kutumia software mbalimbali pia na kadha kadha, vitu ambavyo nitakuwa nakuletea katika kompyuta yako. So leo nataka nijifunze jinsi ya kuweza kuupdate driver au kuupdate zile updated driver katika kompyuta yako kwa kutumia application tofauti tofauti. So leo tutajifunza kupitia application ambayo inaitwa Driver Booster jinsi ya kuweza kuupdate hizo updated driver. So cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ufanye, kwanza uwe na hiyo application. Kama hauna application, basi itakubidi uende kwenye Google, kwenye browser yoyote, then una download Driver Booster. Yes, kwa mfano mimi hapa naweza nikaandika Driver Booster, so inakuja kwa mfano kama hii hapa. Then hapa nakwambia Driver Booster ambayo yani ni 8 version iko free, download Driver Booster 8.0 moja iko free. So una download then itakuja utainstall katika kompyuta yako. So mimi hapa tayari ninayo Driver Booster ambayo sasa ndio nataka ni application ambayo unaweza kuenda kufanya mchakato kuweza kuupdate zile drive ambazo ziko updated. Ila kikubwa kabla ya kwenda kuupdate, hii ni online, so lazima uwe na access ya mtandao ili kuweza kuupdate. So mimi nitaifungua, shaifungua hapa. Kwanza kabisa itaniambia hapa kuna missing driver, kuna system device, kuna camera ipo updated, ipo outdated, kuna network adapter ipo nao outdated. So inanipa option moja kwa moja hapa, inaniambia update now, hapa upgrade, hapa activate now. So mimi nitaenda ku update,
Yes.
nita activate.
Salama, mambo.
Bani.
Unasemaje?
Mwalimu anatembea kuna
Ah, shamaliza shanani hapa kidogo.
Ah.
Eh.
Hapa nita update moja baada nyingine, nita update. Kwa mfano ukiangalia hapa utaona kabisa kuna system device hii ina update, ina load, camera nayo ina update, ina load, network adapter nayo ina update, ina load. So hapa ndio inaanza kuweza kuupdate driver moja baada nyingine. Kwa hiyo utaisubiria tuangalie mpaka driver moja iweze kuupdate. Itachukua muda kidogo, bado naisubiri. Inaanza kucount mbili, inaenda kwenye 4, 5, 6, inakuja inamalizika, itafika mpaka kwenye 100% kabisa. Hapo ndipo itakuwa imemaliza kuupdate.
Ah,
Itakuwa imemaliza kuupdate, bado ina count, bado ina count, bado ina count kwenye 68, inaelekea mpaka ifike 100% kabisa. Hapo ndipo device itakuwa iko Safi kabisa. So huwa inachelewa kwa update kutokana na uzito au ukubwa wa device ambayo unataka kuupdate, matumizi yake inatumikaje, kubwa kiasi gani. Bado inabidi tuvute subira kidogo. Ya, kumbuka kwamba hii ni Star Beats Music channel ambayo inakuja kwa kasi kabisa. Inakuwa inakupa elimu tofauti tofauti jinsi gani ya kutumia matumizi ya software mbalimbali, jinsi gani unaweza uka create beat tofauti tofauti. So ni vitu mchanganyiko sana ambavyo vinahusiana na masuala ya teknolojia kwa ujumla, nikiwa nakuletea mimi hapa, nikiwa nakupikia vitu vikiwa vitamu zaidi. So 92 mpaka sasa hizi na count 93, ikifika kwenye 100 itakuwa imemalizika kabisa. Inaniambia complete driver update. So hapa tayari inakuwa ni driver inakuwa ipo tayari update, na unaweza kutumia kompyuta yako kabisa ikiwa safi zaidi, ikiwa haina usumbufu, haina kitu chochote kile. So kwa vitu vingine vinavyokuja ni hapa hapa Star Beats Music. Karibu sana.